Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametaka kufanya mabadiliko kwa Bohari Kuu ya Dawa nchini baada ya kupokea taarifa ya mkaguzi mkuu wa serikali ya mwaka 2020-2021 ikiitaja MSD kushindwa kutekeleza majukumu yake ya usambazaji wa dawa.
Mheshimiwa Rais, nilivyokuwa natoa taarifa nilisema tuna ripoti 12 za sekta mbalimbali za ufanisi.
MSD kwa kweli inataka general overhauling kama tulivyofanya kwa TANESCO. Kwa hiyo ni kuagize tukalimalize kwa haraka, tufanye general overhauling ya MSD kuanzia uongozi wa juu, procurement, vitengo vyote vile, ili sasa tuende vizuri. Kwa nini naagiza hilo? Naagiza hilo kwa sababu MSD ilifika level ya kupata tenda ya kugawa au kuuza madawa ndani ya SADC. Lakini hatua tuliyofika leo kwamba MSD wamefika hatua hata ndani watu wanalalamika, tutauzaje kwenye SADC? Tumepokea investment request nyingi za viwanda vya madawa na watu wanakuja kwa sababu soko ni East Africa na SADC. Sasa tunapofanya MSD ya kusuasua namna hii hatutakwenda. Naomba Katibu Mkuu Kiongozi tukalimalize hili la MSD.
Katika hatua nyingine, Rais amemwagiza Katibu Mkuu Kiongozi kuyafuta mashirika yote yasiyokuwa na tija kwa serikali.
Sasa ni muda umefika kuangalia utendaji wa mashirika, lakini pia kuyatathmini yale ambayo bado yana kazi za kufanya na yale ambayo kwa sasa wala hayana kazi za kufanya. Ni mashirika tu yanayoleta hasara kwa serikali, tumia fedha za serikali, administration cost, kulipana mambo makubwa makubwa, lakini hakuna tija kwa taifa. Nadhani sasa taasisi zinazohusika zikiongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi tukae na kuangalia mashirika haya seriously. Yale ya kuyafuta tuyafute, lakini yale ya kuimarisha tuimarishe. Kuna mashirika ya muda mrefu yanatajwa na yana miradi mikubwa kama shirika la NDC, lakini ukiangalia tija kwa taifa hakuna. Miradi inayosimamiwa na NDC ndiyo inayochelewa kutoa maamuzi, ndio miradi ambayo feasibility study hazikamiliki, timu ya majadiliano haikamilishi majadiliano. Kwa naomba tuwe serious kwenye kusimamia mashirika haya.
Suala la upungufu wa makusanyo, Rais Samia anataka ushirikiano baina ya TRA na TAMISEMI katika kuhakikisha mapato yanaongezeka.
Kuna mianya mingi ya wafanyabiashara kukwepa kodi. Hali hiyo inatokana na kutokuwepo na mawasiliano kati ya TAMISEMI lakini na mamlaka ya ukusanyaji wa kodi kuhusu matumizi sahihi ya zile mashine zinazopewa wafanyabiashara. Wakesha kupewa limekwisha, hawasimamiwi, hakuna mawasiliano. Lakini kinachoonekana ni kwamba TAMISEMI wametoa mkono kwamba sio kazi yao, ukiacha mapato madogo wanayokusanya maeneo mengine, lakini yanayotokana na EFD na kuhakikisha mapato ya serikali yanalipwa kama kawaida, hatufanyi hivyo. Lakini nadhani ni kwa sababu ya mfumo pia kwamba hatuna maafisa ndani ya TAMISEMI wanaoshughulika na hili. Kwa hiyo hapa ni mawili, aidha tuongeze watu zaidi TRA waweze kusimama kule chini, au ndani ya mfumo wa TAMISEMI tuweke watu wa aina hiyo.
Usimamizi wa fedha za serikali nalo likawekewa mkazo na Rais Samia Suluhu Hassan.
Umeeleza kwa ujumla miradi ya maendeleo kucheleweshwa na kuongeza gharama, na hii inatokana na kucheleweshwa kufanywa maamuzi. Wasimamizi huko, makatibu wakuu, mawaziri, mnachelewa sana kufanya maamuzi ya miradi ya maendeleo. Mwekezaji anakuja yuko tayari, anazungushwa. Akisha kupata ardhi, akisha kupata hizo license na nini na nini na vibali, kuanza kufanya utekelezaji, anazungushwa mpaka muda unapita na mambo yanatokea hivi kuongezwa. Lakini maamuzi mengine, mradi unatekelezwa unafika katikati, labda jambo limetokea, kutoa maamuzi ya hilo jambo haraka ili mradi uendelee inachukua muda mrefu, na kwa maana hiyo inaongeza gharama kwa serikali. Kwa naomba kwenye eneo la kufanya maamuzi, twendeni tukafanyeni maamuzi. Fanya maamuzi, ukikosea utarekebishwa, kuliko kuacha jambo liharibike, kuongeza gharama kwa kutokufanya maamuzi. Kila kitu lazima kipande juu kwa rais.
Na mnapotakiwa kufanya maamuzi iko juu, na unapofanya maamuzi maelekezo ya juu. Wakati mwingine sio kweli, ni kutokujiamini tu, kutokufanya maamuzi.
Katika taarifa hiyo ambayo pia imeeleza kuchelewa kwa ujenzi wa bwawa la umeme la Nyerere, huku sababu zikitajwa kukatika katika kwa umeme, Rais Samia anatoa maelekezo.
Nataka kuhakikisha kwamba linajengwa kama lilivyokuwa designed. Hatutaki kufanya makosa. Kwa tuchelewe, lakini tufike na tusiripue ili tumalize haraka. Lakini umebainisha kukatika katika kwa umeme ambao haiathiri tu bwawa hili, inaathiri shughuli za maendeleo kwa ujumla, inaathiri miradi yote iliyowekezwa, viwanda vya uwekezaji na mambo kadhaa. Sasa katika hili, waheshimiwa wabunge mko hapa, kwa mwaka ujao wa fedha tumeelekeza fedha nyingi sana kwenye stabilization ya umeme, kujenga vituo vitakavyo stabilize umeme. Tumeelekeza fedha nyingi sana huko. Naomba mkazisimamie zitoke na zende zikafanye kazi hiyo, ili umeme uwe wa kutosha na usikatike katike, ili shughuli zetu za maendeleo ziende vizuri.